Karibu Tuzo Online.
Karibu sana, kama bado huja subscribe nikumbushe kusubscribe hivi sasa ili wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuletea. Baada ya mchezo wa kwanza klabu ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Geita Gold katika dimba la Benjamin Mkapa, mnyama hii leo tena anamkaribisha Kagera Sugar ambaye ametoka kujeruhiwa akifungwa mabao 2-1 dhidi ya Azam, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Chamazi. Hii leo anataka naye aweze kuona kama anaweza kuanza vizuri mechi zake za ligi kuu. Wakati mechi inapokuwa kati ya Simba na Kagera Sugar siku zote inakuwa ngumu sana, na msimu uliopita Kagera Sugar walimtoboa mnyama pale katika dimba la Kaitaba, goli la Hamis Kiiza ambaye amewahi kupita pia katika klabu ya Simba. Na wakati akizungumza na wanahabari hapo jana, Hamis Kiiza anasema wao wamejiandaa kama timu kuwa bora zaidi na wanaimani wataweza kuibuka na ushindi mbele ya mnyama, kwa sababu ni ushindi ambao wanauhitaji sana na wanajua namna ambavyo wamekuwa wakizicheza mechi zao hizi. Francis Baraza naye anasema bado anaendelea kukisuka kikosi chake kiwe imara zaidi, lakini ana imani kwamba leo itakuwa ni siku yao ya kuanza vizuri mchezo huu dhidi ya Simba. Wakati kocha Matola anasema tatizo lao katika eneo la ushambuliaji limekuwepo toka msimu uliopita na bado limeendelea kuwepo, lakini kupata magoli 3 mbele ya Geita Gold kwenye mchezo uliopita ni jambo ambalo sio la kawaida. Hivyo wanaendelea kufanyia kazi eneo hilo, lakini wakiendelea kuhakikisha kwamba mchezo wa leo utakuwa bora zaidi na wao kuweza kushinda. Na Shomari Kapombe pia nahodha msaidizi wa kikosi cha Simba anasema siku zote mechi dhidi ya Kagera Sugar ni mechi ngumu, lakini kama wachezaji wamejipanga kuwafurahisha mashabiki wao. Kwa hivi sasa baada ya klabu ya Namungo kushinda hapo jana, mnyama yupo katika nafasi ya pili nyuma ya Namungo mwenye pointi 4. Leo atarudi kileleni ama itakuwaje? Ni jambo la kusubiri na kuona. Tutazame kikosi ambacho kitaanza kwa upande wa mnyama hii leo baada ya Aishi Manula kurejea kwenye mchezo uliopita na kumweka bench Beno Kakolanya ambaye Beno pia amepata nafasi ya kuitwa kwenye timu ya taifa. Manula anarejea golini tena huku beki ya kulia ikiwa ni Shomari Kapombe ambaye pia alirejea katika mchezo uliopita. Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara katika mbavu ya kushoto, Enoki Nonga Baka Varane pamoja na Mohamed Ouattara wakicheza 4 na 5. Katika eneo la kiungo mchezo uliopita tulishuhudia Mkude akitolewa mapema tu na Kanute kucheza kama namba 6 ili Simba iweze kucheza kwa kushambulia zaidi, akiingia mchezaji Augustine Okrah ambaye alibadilisha sana mchezo. Je, hii leo kocha anaopti kuingia na mchezaji mmoja mkabaji Mkude ama Sadio Kanute, huku pale mbele akienda na Clatous Chota Chama, Pape Ousmane Sakho, Moses Phiri kama mshambuliaji pamoja na winga mmoja akicheza Kibu Dennis ambaye amekuwa ni mwamba kweli kweli. Mechi iliyopita aliingia kutokea bench, ama kocha ataopti kwa kucheza na pacha zile za ukabaji kama kawaida, Mkude pamoja na Kanute. Na utakumbuka katika eneo la kiungo klabu ya Simba imekuwa ikizungumzwa sana sana kwamba wanahitaji kiungo wa ulinzi mtu kweli kweli, baada ya kuondoka Tadeo Lwanga, Gerson Fraga Vieira, kumekuwa hakuna mtu nondo nondo sana katika eneo hilo, hivyo limekuwa likizungumzwa sana kwamba watafute mtu wa kuja kuikava hiyo nafasi, na wamesema hawajamaliza, wataendelea kupambana kujua kile ambacho kitatokea, watafanikiwa kupata usajili mpya ama tofauti, ni jambo la kusubiri na kuona. Lakini kwa hii leo hicho ni kikosi cha mnyama. Tuandikie utabiri wako hapo, mnyama anatoboa ama vinginevyo. Lakini kama bado hujasubscribe, nikumbushe kuendelea kuwa nasi tukikuletea taarifa mbalimbali hapa hapa. Baki na sisi.